Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhana pamoja na kumtakia rahma kipenzi chetu Nabii Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi, ikiwa tunaelekea mwishoni mwa mfungo huu tulionao, takriban tunakwenda katika mfungo wetu huu wa 9 kufuata Rajab, na tukiwa tulishauanza mwezi huu, tutakuwa na mazungumzo haya ambayo tutakuwa nayo. Kwanza nimependelea tutakuwa na maelekezo kuhusu Uislamu wetu. Uislamu tulionao ni nini? Ni kitu gani? Yapi twatakiwa tujifunze katika Uislamu kupitia waliotutangulia? Wengi tunazaliwa katika Uislamu, tunakulia katika Uislamu. Baadhi yetu tunazaliwa nje ya Uislamu, tunakuja ndani ya Uislamu kwa kufahamu thamani ya Uislamu. Walakin ma huwa al-Islam? Uislamu haswa ni nini? Kitu gani Uislamu? Ndugu yangu Muislamu, hakuna neema kubwa ambapo mtu anaweza akajasiri kusema ana neema hiyo kuliko neema ya mtu kuwa Muislamu. Uislamu ni neema ya hali ya juu sana. Hilo linapasa mtu mwenyewe aweze kumwelekea Mola wake, amwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah, kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kwamba mimi ni Muislamu. Ani kwamba wewe ni mtu ambaye umetamka shahadatain, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, lakini kwamba wewe ni mtu ambaye tayari upo katika hali ambayo ya kwenda kufufuliwa ukiwa pamoja na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hakuna neema kama hiyo. Na watu wanataja ladha, watu wanataja ladha mbalimbali, lakini hakuna ladha mtu ambaye anaweza akawa nayo mtu. Kuna ladha za hapa duniani, nitaeleza mfano. Ukienda Madina, kama wewe umekwenda hija, ukienda Madina, ukianzia katika ziara au ukiwa unamaliza ziara, ladha kubwa ni siku ile kwamba sasa unafika katika eneo ambapo amelala Mtume Muhammad. Unavyohisi mwili wako ni tofauti na ulivyotoka umezaliwa. Hujawahi kuhisi hali kama hiyo. Msisimko ule kama si msisimko, furaha kama si furaha, huzuni kama si huzuni. Na kama una imani sawasawa, ukifika mazingira yale, basi utajikuta machozi yanakumwagika kwamba hapa ndiko alikolala aliyeniletea Uislamu Mtume Muhammad. Basi hiyo ni ladha hapa hapo ulimwenguni unaiona ladha hiyo. Lakini ladha nyingine ni pale siku ya mwanzo unaiona Al-Kaaba. Ndio siku ya mwanzo wewe unaenda Maka, na ndio siku hiyo unaonyeshwa Al-Kaaba. Al-Kaaba ni hii. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atupeleke huko, na wale walioenda warudi tena na watena na tena. Sasa katika ladha nyingine tunazoelezwa na ulama, lakini pia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ladha ya siku ya kwanza unyayo wako unaingia peponi. Siku ile ya kwanza kwamba wewe unyayo wako kwamba wewe unaingiza peponi, kwamba umeambiwa ingia peponi, ndio unaingia peponi, unyayo wako unauweka peponi. Na ndio Mwenyezi Mungu asema watu wale hawatokuwa na neno lingine, asema wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Mwisho wa maombi ya watu wa peponi wakiingia ni kusemaje? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa ndugu yangu Muislamu, ili Uislamu wetu hii neema tulionayo utupatie faida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa maelekezo ili Uislamu huu tulionao tuweze kuupatia faida, kwa sababu unaweza ukawa na almasi ndani, unaweza ukawa na dhahabu ndani, lakini je, hiyo mali ulionayo unaipatiaje faida? Sasa ili Uislamu uweze kuupatia faida inavyotakikana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa maelekezo. Ukenda nenda, utafungua mashafu baada yake, utakaa peke yako, utasoma kwa utulivu katika Suratu Nisa aya 125. Basi kaa yaangalia yale maneno, ile ndio direction sasa unaelekezwa ni namna gani Uislamu wako uweze kukupatia faida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim kwamba waman ahsanu dinan, waman ahsanu dinan, hakuna mwenye dini nzuri zaidi. Waman ahsanu dinan, hayupo mwenye kujasiri akajipiga kifua kwamba yeye ana dini. Mimman aslama wajhahu lillah. Kwanza hiyo ni kanuni ya kwanza. Mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule mtu ambaye kaisalimisha dhati yake yeye mwili mzima, kausalimisha moyo wake kwa ikhlas, kajisalimisha mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema kwamba mimi ni Muislamu. Kanuni ya kwanza, hakuna mwenye dini nzuri zaidi kuliko yule ambaye aslama wajhahu lillah, aliyenyenyekeza dhati yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie, hebu miili yetu tuielekeze dhati yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, mioyo yetu tuithibitishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuthibitisha nyoyo zetu ni vipi? Tumeshaelekezwa ni shahadatain. Ushakuwa na shahada zako mbili, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah au abduhu wa rasuluhu. Huna lingine. Hakikisha katika ibada zetu tano, swala zetu tano, asubhi, adhuhuri, alasri, maghribi na isha, hukosi katika ibada hizo, hazikupiti ibada hizo. Hii ni katika kanuni ya waman ahsan qawl, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah, kusalimisha dhati zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya shahadataini. Tusizembee katika jambo la ibada, kwa sababu jambo la kwanza litakalohesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ni swala zetu. Jambo la kwanza ni ibada. Hutokuwa na imani sahihi, inaadhiniwa salati subhi na wewe unaisikia adhana mpaka inakimiwa, mpaka watu wanaswali, wewe bado hujaingia msikitini. Bado hujaelekeza nafsi yako, mwili wako bado hujauelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi, faida za mtu mwenye kuelekeza dhati yake kwa Mungu, faida kubwa, dua zake hazizuiliki. Dua zake mtu huyo hazizuiliki. Wajihi wako, jinsi ya muonekano wako anausimamia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata mtu yeyote akithibitika na akataka kukufanyia uadui, hilo amelieleza Mtume Muhammad, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, yeyote atakayemfanyia uadui kipenzi changu, huyo nimemtangazia vita. Anataja hivyo Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallama katika maelezo ya hadithi al-Quds. Mwenyezi Mungu anasema kupitia ulimi wa Nabii Muhammad, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Hivyo tuweke azma ya kwanza. Azma ya kwanza, kwanza zile ibada zote, nguzo zote za Uislamu, namna ya kunyenyekeza miili yetu kwa Mwenyezi Mungu, hebu tuelekeze miili yetu, nafsi zetu tuzielekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu ulimwengu uko wapi? Ulimwengu haupo. Haupo. Ukimaliza wiki shukuru Mungu. Dunia ya sasa sio ya wazee wetu. Dunia ya sasa hivi sababu za kwenda akhera ni nyingi zaidi. Hakikisha swala haikupiti.
Hakikisha umefuata ulama. Tutaeleza mpaka taratibu za zaka. Katika taratibu za zaka ni aslama wajhahu lillah. Saumu inakuja hapa mbele. Mwenyezi Mungu atufikishe katika saumu. Usikae kimya, Mungu atufikishe katika saumu, tufunge kwa salama na amani. Ndiyo, saumu inakuja, funga. Una pesa za kwenda hija, nenda. Tayari, man aslama wajhahu lillah, dhati yako unakuwa umenyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna nguzo za Kiislamu na kuna nguzo ya Muislamu. Tofauti hiyo. Nguzo ya Muislamu ni pale unapoishia. Kama wewe unaishia katika swala, huna pesa ya kutoa zaka, hizi ndio nguzo zako wewe. Lakini pale ambapo utakapowezekaniwa na zaka utakamilisha pale. Kwa hiyo nguzo za Kiislamu tuwe nazo, tuwe tayari, lakini pale tunapowajibikiwa na nguzo mojawapo tutekeleze inavyotakikana. Ndugu yangu Muislamu, waman ahsan dinan, anaeleza Mwenyezi Mungu hakuna mzuri wa dini, hakuna, hayupo, mimman aslama wajhahu lillah, kuliko ambaye kanyenyekeza dhati yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa muhsinun, na akawa yeye ni muhsinun muwahhid, ni mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu kila wakati ukitembea, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hakuna ufunguo wa peponi, hakuna ufunguo wa kaburi zetu kuwa ni raudhatu min riyadhil janna, hakuna ufunguo wa kwenda kukutana na Mtume Muhammad, ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwanza ukidumu na hili neno kama tulivyotaja katika Ijumaa iliyopita, ukitaka kudumu na neno hili, kwanza moyo wako unaswafika. Jaddidu imanakum qulu la ilaha illa Allah, moyo wako unaswafika, imani yako inaswafika, unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, ukidumu na neno hili linazoeleka katika ulimi, ukifikwa na sakaratul mauti, hakuna chochote zaidi ya kwamba wewe utakuwa kauli yako ni kusemaje? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho ya maneno yetu yao ni kalimatu shahada. Mungu atujalie hivyo, kwa sababu hilo neno si kila mtu anaweza akapata, ila yule mtu ambaye, na ukijaliwa, na hata ukienda kumuona mgonjwa sana muhusie, sio kwamba ukimwambia hivyo ndo unamwambia sasa unakufa, la hasa muhusie, mwambie bwana, jitahidi kwamba kila wakati unasemaje? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Akiwafiki mgonjwa yule akizungumza zungumza na watu, na hapa nako kuna maelekezo ya utaratibu wa kuona wagonjwa wetu. Watu wakienda kuona mgonjwa, kama ni watu 10, watu 7, ni mtu mmoja anajulia hali, ni mtu mmoja tu, na si lazima umuulize yeye. Unaweza ukamuuliza yule anayesimamia yule mgonjwa. Vipi huyu anaendeleaje? Madaktari wanasemaje? Ni kadha. Sio lazima kwamba ukimwona mgonjwa basi kila mmoja lazima aende pale aanze sasa, bwana vipi hali yako? Anaondoka, mwingine anakuja tena, vipi hali yako? Mpaka madaktari wanasema jamani, msimsemeshe huyo sana. Yule anatakiwa ukifika pale ni kwamba bwana, kama una vipi, jitahidi kuwa unasema la ilaha illa Allah Muhammadun. Sasa sio ukimwambia hivyo ndio kwamba unamwambia bwana wewe unakaribia kufa. Maana Waswahili nao tuna matatizo. Waswahili nao tuna shida. Na wale ndugu nao ukifika pale kwamba wewe ni mwalimu na ukafika ukamwambia bwana jitahidi bwana, kila wakati unatamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa huyu shekhe kwani vipi? Ana matatizo gani huyu? Bwana hiyo la ilaha illallah tatakwa na sisi, au sivyo? Sisi tutataka msikiti hivi, ukiwa msikitini, ukiwa unatembea, kwa sababu ndugu zangu, kifo ni sekunde tu inayokuja. Kifo si jambo labda linaweza likani. Kifo ni muda huo huo, hiyo pumzi ulioitoa na ukaivuta, huijui wewe ni ipi itakayokuwa ni ya mwisho, huijui. Na ukiwa unaelewa hivyo, huwezi kuwa na kiburi, huwezi kuwa na kiburi, huwezi kuwa na dharau, huwezi kuwa na nini sana, utakuwa wewe ni khudhuu mutawadhi. Alafu kila wakati utakuwa unamuona mwenzako ni bora kuliko wewe. Huo ndio Uislamu tuliofundishwa. Kwa hiyo Uislamu ni huo ndugu yangu.
Na al-Imamu al-Ghazali rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa darasani. Imamu Ghazali alipokuwa yuko darasani, basi wale wanafunzi wakamuuliza, hebu tufafanulie hasa kuhusu Uislamu wetu. Ukisoma katika Ihya Ulumuddin na vitabu kadha, basi Imamu Ghazali akawaambia al-Islam huwa dukhulu tahta ta'ati Llahi wa rasuli. Akawaeleza maneno mafupi watakaoelewa kwamba Uislamu ni kuingia katika taa ya Mungu wa rasulihi, na kuingia katika taa ya Mtume Muhammad. Huo ndio Uislamu wetu sisi. Tujitahidi sana. Na wale maimamu ambao tunakuwa ni maimamu, tunapokuwa katika maeneo yetu, basi tuwekeni darsa katika misikiti yetu. Ukiwa wewe ni imamu unakotoka huko una msikiti wako, au wewe ni mzee huko unakotoka, mshauri yule ambaye ni kiongozi wa eneo lile, anawaeleza watu maneno ya Mungu, anawaeleza watu maneno ya Mtume Muhammad, na kufundisha watu si mpaka uwe na rundo. Hata mtu mmoja tu, mtu mmoja tu anatosha. Kwa sababu Saidina Ali anaeleza kwamba Mungu kukuongozea mtu mmoja ni bora kuliko kupata mali na mali. Pata mtu mmoja tu akawa anafuata Uislamu inavyotakikana. Hivyo ndugu zangu Waislamu, baada ya hapo ni kwamba sasa nako kuna taratibu za adhana. Leo tumekusudia mukadima wetu wa leo tuelezee tu Uislamu. Uislamu nini? Uislamu ni kujinyenyekeza kwa Mungu kwa kufuata yale yanayotakikana kwa Mungu, ikiwepo nguzo zake ngapi za nini? Nguzo tano za nini? Za Uislamu. Tufanye inavyotakikana. Hapo sasa kutafunguka milango. Kwa mfano ufuate nguzo tano za Uislamu. Haya, baada ya shahadataini ni swala. Hiyo swala tunaijua sasa, tunaelekezana sasa. Swala tunaelewa au tunafahamu swala shakusan hivi tu kwamba kama tunavyofanya. Manake mtu anakuja kuinama, kuinuka, kusujudu. Ukisujudu watakikana viungo saba visujudu. Haya ni maelekezo. Viungo saba lazima visujudu, na moja katika viungo vyenye kusahaulika ni matumbo ya vidole. Vidole vyako vya miguuni ukisujudu, hakikisha matumbo ya vidole yamefanya nini? Yamesujudu. Matatizo, nenda kachelewe wakute watu wanaswali, utakuta miguu ya midole umefanya nini? Umeweka hivi. Katika kiungo bora katika viungo vya mwanadamu, uso, huu uso. Swala, wengi kofia tulizozivaa, wengi tunavaa kofia, makosa. Kofia hizi. Haya ni mambo tutakuja yaeleza kwamba Uislamu ni kunyenyekeza mwili wako kwa Mungu. Tuna unyenyekezaje? Kufuata nguzo tano. Katika nguzo tano itakayofuatia nguzo baada ya shahadatain ni swala. Hii kofia haitakikani iwe hivi. Mnanielewa vizuri? Haitakikani kofia kuweka kofia namna hii. Ukisujudu umeziba nini hapa? Tuseme tuko darsa hapa, hii sio ni hii darsa. Au unasemaje hapo? Ukisujudu hapo utakuwa hujafanyaje? Hujasujudu. Unatakiwa kofia ufanye nini? Ukisujudu japa la uso linakuwa liko wazi. Hapana kusujudu namna hii, kofia iko hivi. Hapana kuja kuswali na t-shirt ambapo ukiinama unaacha uchi. Hapana kuswali na t-shirt. Nguo nzuri katika nguo nzuri za siku ya Ijumaa ni nguo nyeupe. Ndio nguo nzuri ya siku ya Ijumaa. Au mnasemaje? Mbona mkienda mkutanoni mnaambiana tuvae sare za mkutanoni? Si mnavaaga sare zenu na manembo mmevaa nini? Sare ya Ijumaa ni nini? Ni nguo gani? Ni nguo nyeupe. Haya ni maagizo ya Mtume Muhammad. Ilbasu min thiyabikumul bidh, vaeni nguo zenu nyeupe, fa innaha min khairi thiyabikum, hizo ndio nguo zenu zilizo bora. Wakafinu fiha mautakum, na maiti zenu muwakafini kwa nguo nyeupe. Sasa kilimamu Imam Nawawi na maimamu wakasema aljumaa mkija hapana kuja Kiswahili. Aljumaa mtu akija kuja na nguo nyeupe, umevaa vizuri. Sasa unakuja na kajamaa kameishia mgongoni, ukirukui umefanya nini? Umeacha uchi, na uchi wa mwanamume ni mabaina surati wa rukuba. Umeacha hapa uchi, huku uchi. Je, ni sawa sawa? Si sawa.
Unaona sasa, kumbe tutakiwa kujinyenyekeza kwa Mungu ni hivyo. Insha Allah. Hatutokuwa leo maneno yetu yamekwama hapo na ameishia hapo. Aljumaa ijayo sasa tutaeleza ni wapi tunapokwenda katika utaratibu ya namna ya kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atujalie ibada zetu ziwe ni makubuli, atujalie kuwa ni watu wa kheri, atujalie tukafufuliwe pamoja na mtume wetu Muhammadi salawatullahi wasalamu alayhi. Nimeelekezwa hapa kwamba ujumbe unatuambia kwamba yale masanduku yale, jamani, nilieleza Ijumaa, masanduku yale ya viatu, wale wanaolipia bado hawajalipia yale masanduku yale, bado hawajalipia watu, lipieni. Lakini la pili ni kwamba masanduku mengine bado yapo. Basi kwa masanduku yale nendeni mkachukue, muhifadhi viatu vyenu. Dunia imeharibika tulipoacha Uislamu wetu, dunia imeharibika. Kwa hiyo tujitahidini inshallah. Huu ndio ujumbe niliopewa. Basi Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi wal 'amali bihi bimani'in wala taqta'na 'anhuma biqati'in. Allahumma barakana Allah wa baraka alaina wa baraka fina wa baraka hawlana, barakatin ala barakat wa barakat fawqa barakat, barakat dunya wal akhirah, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.